Ukraine kama vile imegeuzwa mgodi wa dhahabu kwa nchi za Magharibi pamoja na Ulaya kwa ujumla kwa ajili ya kujaribisha silaha. Ukraine ambayo inapigana na Urusi kwa muda wa miaka 2 kuelekea mwaka wa tatu imekuwa ikitumika kama vile mgodi wa majaribio wa silaha za nchi za kimagharibi na hata pia za Urusi. Hata hivyo, kwa mujibu wa mjumbe wa Umoja wa Mataifa wa Urusi Vassily Nebenzia katika Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa mujibu wa balozi wa Umoja wa Mataifa wa Urusi Vassily Nebenzia, anasema usambazaji wa silaha wa Magharibi kwa Kiev unanufaisha mashirika ya ulinzi na kuchochea vita zaidi. Ukraine wakati huu imegeuka kuwa mgodi wa dhahabu kwa silaha za kijeshi na viwanda vya nchi za kimagharibi. Balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Bwana Nebenzia, wakati akihutubia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, amesema hayo akikiri kwamba Ukraine wakati huu imekuwa ni fursa nzuri kwa watengenezaji wa silaha za nchi za Magharibi ambao wananufaika na vifaa vya silaha vinavyorefusha mzozo huo. Nebenzia alisema akizungumza katika kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya Ijumaa. Hata hivyo, Bwana Nebenzia amezishutumu nchi wanachama wa NATO kwa kutumia vibaya mzozo wa Ukraine ili kutajirisha sekta zao za ulinzi. Hata hivyo, anasema inajulikana kuwa Ukraine imekuwa mgodi halisi wa dhahabu kwa silaha za kijeshi na viwanda vya Marekani na Uingereza na washirika wao wengine, lakini ni makampuni ya Kimarekani ambayo yananufaika zaidi kutokana na mzozo huo, alisisitiza. Aidha amesema ndiyo maana mzozo huu unashindwa kukamilika kutokana na kile kinachofanywa na nchi za kimagharibi. Mwanadiplomasia huyo wa Urusi alidai kuwa nchi za kimagharibi zitatanguliza faida na uchumi kuliko amani. Kulingana na takwimu za hivi punde, nusu ya jumla ya mauzo ya silaha kwa mwaka 2023 tu yalichakatwa na mashirika 41 ya Marekani kati ya 100 bora. Walipokea dola bilioni 317 au asilimia 50 ya mapato ya mauzo ya silaha duniani, Nebenzia alisema. Amesema kwamba nchi za kimagharibi hasa Marekani na baadhi ya mataifa machache ikiwemo Uingereza na hata Ufaransa pamoja na Ujerumani zimekuwa wanufaika wakubwa katika vita vinavyoendelea huko nchini Ukraine, wakati mamia ya watu hasa raia wa Ukraine wakiendelea kupoteza maisha kutokana na mashambulizi makali yanayofanywa na Urusi. Nebenzia amesema kwamba ikiwa hili litaendelea, ni wazi Ukraine kupitia Volodymyr Zelensky, ni wazi nchi hiyo itakuwa miongoni mwa mataifa ambayo yataathirika kiuchumi kwa kiasi kikubwa. Ukraine wakati huu inahitaji kujengwa, lakini inajengwa wakati ambapo inaendelea kushambuliwa. Mwakilishi huyo wa Umoja wa Mataifa wa kutoka nchini Urusi alinukuu ripoti ya hivi karibuni kutoka taasisi ya kimataifa ya utafiti wa amani ya Stockholm, SIPRI, ikibainisha kuwa mapato ya pamoja ya watengenezaji wa silaha 100 wakubwa duniani mwaka 2023 yalifikia dola bilioni 632. Itakuwa ni ujinga kutarajia kwamba wafanyabiashara hawa wasio waaminifu ambao wameonja ladha ya faida kubwa wataacha kuendesha gari moshi hili kwa ajili ya wa Ukraine masikini, alisema. Alisema nchi ya Ukraine kwa kiasi kikubwa tayari imeshakuwa ni magofu, lakini hali hii imesababishwa na watu wa Magharibi. Nebenzia aliendelea kupendekeza kwamba makampuni ya kijeshi ya nchi za kimagharibi mara nyingi hushirikiana na serikali ya Kiev, akitoa mfano wa makampuni 25 ya wageni na makampuni ya ushauri ambayo yalianza kuwakilisha maslahi ya Ukraine bila malipo baada ya mzozo kuanza. Alitaja haswa masuala ya serikali ya BGR ambayo uongozi wake umetetea hadharani ongezeko la usaidizi wa kijeshi kwa Kiev na ambayo pia imewakilisha kampuni ya Raytheon, muuzaji mkuu wa silaha wa Marekani. Nebenzia pia alidai kuwa taasisi ya kijeshi na viwanda vya Marekani inafadhili mizinga ambayo hitimisho lake lilitajwa baadaye na vyombo vya habari. Siku ya Jumatano, Wizara ya Ulinzi ya Moscow iliripoti kwamba Ukraine ilirusha ATACMS 6 yaliyotengenezwa na Uingereza kwenye kiwanda cha kemikali cha Kamensky katika mkoa wa Rostov kusini mwa Urusi siku ya Ijumaa. Katika kulipiza kisasi shambulio hilo la kijeshi la Urusi lilidai kuwa lilishambulia kituo cha amri cha Ukraine na kulenga mitambo ya mifumo ya makombora ya kupambana na ndege za Patriot iliyotengenezwa nchini Marekani. Urusi imekuwa ikisema mara kwa mara kwamba msaada wa Magharibi hauwezi kuzuia vikosi vyake kutimiza malengo yake ya operesheni maalum ya kijeshi au kubadilisha matokeo ya mwisho wa mzozo. Moscow imesema kuwa kwa kuunga mkono Kiev wanarefusha mzozo huo.